Kukata kizazi. Wewe huna wema hata mmoja uwafanyia jamaa zako. Kuna watu hufanyia wema watu wengine, hawajui kuwafanyia wema watu wao, hawajui kuwasaidia watu wao. Henda wewe kutohudhuria katika lile jambo si muhimu kuliko kuhudhurisha ulionacho. Na haya utaona utokea, utapigiwa simu uko Dubai, babako mgonjwa uko hospitali, Mungu inshallah atamuinua. Dua nzuri, tuma senti, taka matibabu huko. Akifa ati subirini nije kuzika. Faida yake wewe kuzika, faida yake nini? Kwani ukiawendo nini? Kama mswala mswalia huko huko, ulikuwa utume. Sasa kuna watu familia yao wakati wakiwa na jambo, badala kusimama na lile jambo ambalo lahitajika la. Lakini mimi niwape kaida moja. Wajua Mwenyezi Mungu ataka ukimfanyia jambo umfanyie, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyibat. Chako kiwa si kizuri, Mungu hataki ukitoe pazuri. Mwenyezi Mungu ana ghera, hakubali kupewa uchafu.